Safi.
Mishe.
Shwari bwana.
Nakuona bwana, umekuja sensa kumpeleka nani tena?
Sensa?
Eh, sensa.
Kocha, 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 kocha.
Kocha wako wa mpira?
Eh.
Kama una furaha sana. Wanakutumia shilingi ngapi mpaka akifika kule?
Sio kwamba mpaka nitumie, si furaha tu unakuja kumshindikiza mtu wa Ulaya au sio?
Eh. Vipi, naona kazi ya production siku hizi haiendi sana tatizo ni?
Kazi inaenda, so lazima tuandae mambo. Unajua movie sio sawa na muziki. Movie lazima tuandike, tujue kwamba hii movie mtu akiona itakuwaje. Kwa hiyo movie sio muziki tu kwamba leo nikiandika kesho unaosikia, wiki ijayo unaosikia, hapana. Movie ni kitu ambacho kinaomba akili nyingi sana. Sio kwamba kwanza hata kama sio comedy tu kwamba nitaandika comedy kesho na nasimama na wewe bwana ni hivi ni hivi, hapana. Movie ni kitu ambacho kinaomba akili sana. Nikiharibu sehemu moja movie nzima inaharibika. Ndio maana
Sawa. Tunaenda kuona comedy zako zimeenda kuiti, zimetulia mtandaoni, zimetulia, watu wengi wanazipenda. Hivi hizi story anakuandikia anaandika nani?
Story mimi naandika mwenyewe.
Mwenyewe? Zote.
Zote, sijawahi kuandikiwa comedy na mtu, mimi mwenyewe. Kwa akili yangu mbovu naziandika mwenyewe nazitupa mwenyewe.
Sawa, na kwa sasa hivi labda tuambie sasa hivi umebaki na style ya kuigiza kwa design ya nani sasa?
Sasa hivi napoelekea ni kwangu mwenyewe, napoelekea. Sababu tayari tushajua, hata kama nikienda kwenye style ya brother hapa naunganisha vizuri, lakini lazima niangalie style ya kwangu mwenyewe ili niweke mambo sawa.
Lakini ilifika stage watu wakakwambia kuwa unaiga style ya wengine.
Kawaida wewe ukitaka kujua lazima umuige mtu ambaye ashajua. Kama kina Harmonize walimuiga Diamond ndo wakatoka. Na wengine wakamuiga mtu fulani wakatoka. Kwa hiyo mimi nikimuiga mtu ambaye amejua ili nitoke ni kawaida kabisa. Mimi sio wa kwanza.
Na ugumu unatokea wapi pale ambapo unaenda location na watu ambao unawaona kabisa wao hawako sawa, ugumu unakuja wapi?
Ni pale wanaponikawiza kwenye kushuti. Ehe, ndo ugumu wangu. Lakini kwenye mambo mengine hamna, kwa sababu ingewezekana labda wanaleta ugumu kwenye maneno. Maneno mimi naandika mwenyewe nawapa. Labda pale wasiojua sasa ndo nawaelekeza kila saa, wananikawiza sana. Lakini wale ambao wanajua hawanikawizi kabisa.
Ishawahi kukutokea kwamba umemchukua msanii tu from nowhere kwa sababu akazibe pengo ukamchukua bila mazoezi ukaenda naye location?
Tena sana. Nishachukuaga sana, alafu mimi nishamchukuaga hata mtu ambao nishamkutaga sehemu ya location nikamuokota tufanye naye kazi na akafanya tena vizuri. Ni maelekezo tu, ananisikiliza maelekezo na akafanya ikamalizika.
Sawa, changamoto gani uliipitia pale?
Mimi sioni changamoto niliyoipitia, sema tu nilikuwa na wasiwasi yule mtu ambao nimemuokota hawezi akajua, lakini kwa upendo wa Mungu ionda la abecha bwana, kama ili onda la abecha la mimi naita na biyo bina wana mpaka Kiswahili bia bwana. Bwana.
Sawa, King Jack Sonzo. Bana, kazi zako zinaenda kuvuma sana, zinavuma kila mmoja anaziona. Sawa. Ulikuwa na wasanii wengi sana kwenye timu yako ya Vunja Mbavu Family.
Yeah.
Labda tena nasikia palikuwa pana B pale. Sasa hii mbona mpaka dakika hii hatuoni kazi tena na timu nzima?
Wengine wameshajikatakata, walihisi kwamba hakuna mafanikio wakajikata. Kwa mimi siwezi nikamzuia mtu. Mimi nikimtoa mtu lazima na yeye akajitoe mwenyewe, akajiongeze akili yake, akatoe wengine. Ndo kawaida yetu. Yaani kiufupi, yule ambaye anajua akikutoa usiendelee kung'ang'ana naye, jitahidi utafute wengine ambao utatoa wewe ili wale wengine wakakusifie. Kiufupi ndio hivyo.
Na labda wewe kwa muonekano wako na kwa kazi yako leo ushawahi kutoa kama wangapi?
Wengi sana, wengi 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 wengi. Sasa hivi kuna majamaa washajikata, walikuwa aina yao wakajikata, washakuwa na kundi lao. Na wengine tu natamani kuwa karibu na mimi, sema tu ni ule muwao. Ni ule muwao kwa sababu mimi naweza nikataka kumtoa mtu kabisa na niishi naye. Bado ni muhimu kwangu, lakini yeye akajisikia kwamba ngoja nijikate na brother, nishajua tayari. Angalikuwa kuna vitu vingine bado anavihitaji kuvijua kwa mambo kama na haya. Lakini wale ambao wanatoka tayari nishasema kwamba hapa huyu akitoka mwingine naingiza au nitabaki na huyu kwenye pengo la huyu. Ni kawaida sana, lakini wale ambao wanatoka na bado nawahitaji ndo wananipa maumivu.
Na kwa sasa hivi wewe kwa wewe kwa sasa hivi umebaki na timu ya watu wangapi?
Nimebaki na mtu 5 kwenye watu 22.
Watu 22. Pengo kubwa sana, utalizibaje hilo?
Kawaida tu, unajua mwanangu, mtu akitoka akijiona amejua, kabla mimi sijamwambia kwamba sasa hivi mwanangu ishakuwa bomba, yeye akijiona kwamba amejua basi fresh. Anaenda. Lakini kwa wale watano wananitosha kwa sababu hainipi ugumu kwamba huyu mtu nitamweka wapi au mtu nikiandika movie yangu ataniwekea miali, hakuna. Hela zikija na mkodi mtu naweka kwenye place yake, kazi inaenda.
Na kati ya Jackson na Kaluta, msanii gani ambaye unaweza kumpendelea sana kuingia naye location?
Wote nishafanya nao kazi na wote wako fresh.
Na ikitokea tena unaweza ukafanya nao?
Wote kabisa, yani sio mbaya, kwa sababu ni vile tu itakavyopendana mimi nitakavyoandika story yangu, inawahitaji wote, inahitaji mtu mmoja, ndio hivyo tu.
Na msanii gani ambayo kwa sasa hivi unaweza ukaplani kufanya naye kitu kwa hao makomedi ambao wametangulia kwa hapa kwetu?
Kwanza nimeshafanya nao, kwanza nimeshafanya na mdogo wangu anaitwa Gatuso Anyanga. Nishafanya nao kazi na wengineo tu natamani nifanye nao kazi. Unajua wale makomedi ambao wanakuja wapo vizuri. Mr. T, nimemkumbuka Mr. T, nishafanya naye kazi. Mr. P sijui Mr. P sijui Mr. nani, nishafanya naye kazi. Na wale makomedi ambao wanakuja, sisi ambao tulitangulia, lazima sisi tufanye nao ili tuwaonyeshe njia za kuwa makomedi wakubwa. Hey, kwa ni vitu ambavyo sisi tunapendelea, sio kwamba hatutaki kumfanya na mtu fulani kwa sababu ya tamaa zako. Hapana. Mimi ninavyojisikia kwamba yule anakuwa juu yangu ni furaha yangu, kwa sababu labda ya akija juu sana, mimi na focus kutoka kwenye ile nafasi ambayo alikuwa ameshaniacha nipande zaidi ya pale kwake.
Na ushawahi kuplani kufanya movie na wasanii wa Bongo Flava wa hapa kwetu? Wa Bongo Campus, Bongo Camp, tufanye Bongo Camp. Ushawahi kuplani?
Nishawahi kuplani, lakini nilikuwa nataka ni plani na watu, nilikuwa nimesha plani na watu wawili, lakini niliona watu wawili hao kutakuwa ugumu fulani.
Nani na nani?
Nikakaushia.
Nani na nani?
Ni siri yangu, unajua sio lazima.
Ni nani na nani ndio tuambizane.
Usukaushie hiyo issue basi mwanangu, mimi siwezi nikai.
Yaani hapo ni kama ushatuonyesha maji afu tuna kiu.
Tayari yeye lazima sasa wewe ujiongeze sasa kwenye hicho kiu chako, utakunywaje? Mimi mwenyewe ndo nimeficha maji yangu staki.
Sawa, ikitokea tunakumbuka zamani ulikuwa na mwanamke ambaye sasa hivi ni mke wa msanii mkubwa hapa. Ya, yule labda tunaweza kutuambia jamaa alikupokonya vipi yule mwanamke?
Yule alikuwa ni mwanamke, hata kama mimi nisingetaka apokonyowe, apokonyiwe, ilikuwa lazima tu aondoke kwa sababu yeye ana mapenzi na mtu. Na hata bila hivyo asingempenda msanii, angempenda mtu mwingine wa kawaida, lazima angeenda, angeachana mambo ya nini ya igizo. Lakini mimi mwenyewe kwenye shule mimi ndo nilisimama. Mwanangu natakiwa uishi nao mwanamke, na wewe mwanamke unatakiwa uishi nao mwanaume. Wakasimama.
Ulisimama kama mshenga.
Ehe, mimi ndo nilikuwa mshenga kwenye issue yao na wakachukuana tena, mimi ndo nilisababisha wao wachukuane. Kwenye mazingira fulani yalikuwa ni magumu, lakini wakachukuana.
Na watu wanasema mpaka sasa hivi naona unalipwa sasa hivi na msanii wetu anakulipa kwa sababu kwenye video zake umo humo. Sijui imekaa vipi.
Ni vizuri kwa sababu kila video ambayo naifanya mimi nalipwa. Sio kwamba nafanya bure na
Yaani unalipwa, ina maana kipindi ulicho kazi uliyoifanya kipindi hicho sasa hivi nakulipa, ndo vile anataka kutengenezea na yeye jina.
Kwenye ushenga? Hapana, mimi sijamfanyia ushenga kwa sababu ya anitoe kwenye game. Hapana. Yule ni mtu wangu wa karibu sana muda mrefu, kabla sijajua usanii ni nini, hajajua usanii ni nini, alikuwa mshenga wangu. Kwa hiyo
Mbona shika shika?
Wewe acha mwanangu. Lakini tuachane na huo ushenga, ushenga yule alikuwa ni best yangu. Kwa hiyo kila kitu chake mimi nakijua. Labda asema sasa hivi mambo ya usanii ndo siyajui sana sana kwa sababu sio lazima mpaka mimi niyajue. Lakini yule ni mtu wangu mkubwa kabisa kitambo kabla hatujaanza usanii.
Sawa. Nakubali. Sasa hivi una kipi cha kuambia watazamaji?
Mimi wanivumilie tu kwa sababu wanivumilie mimi pamoja na timu yangu nzima. Japokuwa mimi kwenye muziki naonekana, lakini lazima wafanyaji wanivumilie kwa sababu kwenye uvumilivu kuna kuja kitu kikubwa. Wanivumilie kidogo tu, navumilie timu nzima Vunja Mbavu Family na wakae karibu na channel ya Vunja Mbavu Family, mambo makubwa yanakuja.
Sawa sawa Jack Sonzo, nimekubali kauli zako, ulichoniambia bado kimenitosha mpaka nimenenepa sana.